Hello, karibu katika chaneli yetu pendwa sana Vitabu na Uchambuzi, na imempendeza Mungu sana leo tuwe na kitabu kizuri sana kama unavyokiona. Bila shaka utakiona ni kama kitasomeka kama ambavyo ninatamani ukisome. Naona kitakuwa kimegeuka kidogo, lakini kitabu ni Tujifunze kwa Daudi. Tujifunze kwa Daudi ni kitabu ambacho kimeandikwa na Mwalimu Emmanuel Makwaya na ni kitabu bora sana pia kwa habari ya kuona sifa na tabia za ukuu. Ndio maana ameandika pia kwa chini hapa, ukuu na tabia za wakuu. Kwa kama unatamani kuwa mkuu na tabia za ukuu, basi kitabu hiki ni chaguo namba moja kwako. Nitakuwa nina chambua kwa ufupi ili kukuhamasisha kupata hiki kitabu na ukinunue, kwa sababu ni kitabu ambacho kimeandikwa mambo mengi ambayo ni ya kina sana, ambayo yanaweza kukusaidia kuwa bora. Na katika kitabu hiki binafsi nimekisoma neno kwa neno hata mwisho. Ninaweza kukushauri ukakitafuta kitabu hiki, kitabu cha Tujifunze kwa Daudi, na kimeandikwa na Mwalimu Makwaya. Unaweza kuwasiliana naye ukamtafuta kwenye mitandao ya kijamii ukakipata hiki kitabu, na kikawa ni kitabu cha kubadili namna ambavyo nayatafakari na kuyatambua maisha. Basi kama kawaida yetu tutaona baadhi ya mambo machache ambayo yapo katika kitabu hiki kama mwongozo wake aliyoyaweka katika yaliyomo. Kuna sura kama 14, sura 14 katika kitabu hiki, na katika kitabu hiki tutaona mambo kadhaa. Katika sura ya kwanza kuna mambo ameelezea kwa habari ya Mfalme Daudi, ametokea wapi, ameelezea ukoo na familia yake ni ipi, na hasa ameelezea kuhusu shauku yake ambayo ilimfanya kutaka kujifunza kwa Daudi. Anamtambua Mfalme Daudi kutokea, anajaribu kumwangalia kwa jicho la Biblia, kwa sababu namna ambavyo anatambulishwa kuwa hata Yesu anatambulishwa katika namna ya kuwa kutoka kwenye ukoo wa Daudi. Yaani unaona kuna namna zinalukwa koo nyingi kutoka Abraham, zinalukwa sehemu nyingi mpaka tunakuja kumkuta Daudi ambaye ni mfalme. Si tu kuwa huyu mtu alikuwa ni mfalme peke yake, lakini kuna mambo mengi aliyoyafanya ambayo yametushangaza pia, na binafsi yalinipa shauku ninapotaka kukisoma hiki kitabu kuhusu habari yake ya kushinda vita, kuhusu